Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, happy new month, happy new month. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 2023. Siku zinasonga, mwaka unakimbia kwa spidi ya 5G, lakini tumekutana tena ndani ya Sports Gear. I'm so happy kuendelea kukutana na wewe hapa hapa kupitia PMTV, ambapo huwa tunakutana hapa tukizungumza zile gia kali za kimichezo, nikiwa na Ayubu Mganda leo hii pamoja na Raymond Elias, Malafiale Na wakala kama wakala.
Marafiale.
Mko fresh Jumanne leo.
Tuko vizuri. Ya Jumanne tarehe 1. Umate umate bado mpaka sasa hivi umate umate haueleweki.
Maokoto au?
Maokoto.
Nasema bosi nataka changu.
Hivi
Sijapanda juu ya meza wiki iliyopita.
Ayubu umenotice kwamba kwenye gari akiingia aidha ni mwanamke mjamzito au mwanamke aliyebeba mtoto, wanawake huwa hampishi kwenye siti?
Of course.
Kwa nini Justa? Hebu labda utuambie. Anayempisha mara nyingi anakuwa ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Sijui. Sijui mimi.
Ila automatically unajua wanawake wana ile
Sijui.
Fanya kwa uchunguzi fulani.
Lakini mbona tunapishiaga bwana?
Haya, mara chache sana, very rare, 10% ni mwanaume.
wanaopishaga wanawake siku zote ni mwanaume.
Na kuna muda unakuta kabisa ni mdada kabisa, unajua.
Afu kakaa tu kabinti kadogo dogo, lakini akasimama.
Yaani hapa na hapa, hapa na hapa, anakuja kupisha mtu wa siti ya nyuma, njoo ukae mama.
Wanawake unajua waga waoneani huruma.
Inawezekana kuna namna, kuna namna.
Kweli?
Seriously. Wanawake waga waoneani huruma.
Lakini mimi kwa mfano mimi siwezi nimekaa kwenye siti na mimi na wewe na Ayubu, afu akaingia mama mwenye mtoto afu mimi nikasimama alafu ukaendelea kukaa. Uone kama that is absurd.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Yaani kivipi?
Kwa nini?
Ni hivyo, yani wanawake tumeumbwa ku depend kwa mwanaume. Wanaume si hapana.
Mnajiendekeza bana, mnajiendekeza.
Sio katika mantiki hiyo.
Sio katika scenario hiyo.
Ni kwenye mantiki zote.
Hapana. Wewe utakapokuja kwenye swala la kifedha mimi nitasimamia show.
Ndio.
Lakini kwenye sehemu nyingine kuna kipindi mimi mnatakaga haki sawa nyinyi.
Hata hivyo. No. No.
Si mnatakaga haki sawa.
Wanatakaga haki sawa.
Wewe hutaki haki sawa.
Wewe unataka haki sawa.
Mimi hapana.
Hutaki haki sawa.
Hapana.
Kwa hiyo wewe mwanaume wako anakuwa ana lead kwenye kila kitu.
Hapana. Ndugu yangu, mimi hapa nyumbani kwangu huwezi kumkuta mwanaume wangu anaosha vyombo, huwezi kumkuta mwanaume wangu anapiga eti kwa haki sawa.
Ndio. Ndio. Just
Hapana.
Naomba tuweze kupata uhalali ama uhakika iko kitu. Piga simu, weka loudspeaker.
Nipige simu na iko live.
mara utakuta anakuangua sufuria. Kwanza baby nachezea sufuria. Ndakutesa.
Kumbe wewe anapiga
No. Mnajua nyinyi mnakosea. Mnajua nyinyi mnakosea.
Hapo unajua sikia.
Piga simu, weka hapa loudspeaker.
Ayubu. Unajua kuna siku tulikuwa tumeenda kumtembelea mwanangu kaoa.
Tumsikie mwana. Mwamba anataabika.
Sisi tumekuja gang kama gang. Tunashangaa yeye yupo jikoni, sisi ndio tupo sebuleni tunapiga story na mke wake. Msee anapika nyama, tunamuuliza mimi napendaga tu kupika pika. Nikamwambia hii tatizo. Kama sisi tumekuja kutembelea kwako wewe ukakaa jikoni tunapiga story na mkeo, tunapiga story na mkeo.
No. No. Mnajua kuna scenarios mbili tofauti. Kuna wale watu ambao wanaishi like mwanamke anatakiwa afanye kila kitu. Au mwingine anasema mimi na mwanaume wangu lazima tufanye sawa kwa sawa.
Ndio.
Mimi nikisema mwanaume wangu haruhusiwi kupiga deki, haimaanishi asipige. Kuna wakati mimi naweza nikaa naumwa, kuna wakati labda nimechoka, anaweza akafanya kusaidia, lakini sio utaratibu.
Ndio. Ndio maana nimekutolea scenario Justa. Sisi tumekuja kumtembelea wewe boyfriend wako, yani ambaye ni mshikaji wetu. Yeye anaenda kupika jikoni, wewe tunakaa naye tunapiga story sebuleni. Inawezekana?
That's not good.
Sasa ndio hicho nakwambia, kuwa makini.
Alafu mwanamke kaeka kucha yani kama shetani kucha hivi.
Yaani story nyingi.
Yaani kakaa tu pale sebuleni yani tunapiga sasa tunapiga story nini na wewe?
Haya bwana. Sawa. Lakini tuna kimichezo mengi ya kuyajadili leo hii, na tukiwa tuko sambamba kabisa na Playmaster ambao wanaendelea na promotion ya ukubwa ya Rayon Sport, ambapo kila wiki bodaboda zinatoka, lakini simu pia kwa ujumla wake zikiwa 4 zinatoka. Vitita vya pesa ndio vya kutosha, yani usiseme ni vingi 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 vya kutosha. Kuna mshindi wa kwanza mpaka wa 100. Kwa wale ambao watakuwa wamebashiri mechi kwa usahihi na watakuwa wamejikusanyia alama nyingi, basi wanakaa pale kwenye leaderboard kuanzia nambari 1 mpaka 100, na wa kwanza ndiye anaondoka na pikipiki kila wiki, alafu kuanzia wa pili mpaka wa tano akiondoka na simu janja. Kwa hiyo wewe ni kucheza tu, alafu kuangalia ni alama ngapi nimezikusanya kwa wiki hii, alafu unaingia kwenye leaderboard pale unaangalia nafasi yako na kisha unaweza kuamua wewe mwenyewe uondoke na nini. Yaani huku unajiamulia wewe.
Yeah.
Niendelee kukusanya point niondoke na pikipiki, nikusanye point niondoke na simu, au nikusanye point niondoke na pesa. Ni wewe tu kuamua. Alafu sisi sasa moja kwa moja basi tunaenda kuipull yetu ya kwanza.
Pata Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipiga yetu ya kwanza kabisa leo hii, nikiendelea kukumbusha kama bado hujapeleka maua, hujatuma chocolate, hujamwishi mtu, endelea basi, fanya hivyo. Leo ni International Girlfriends Day, kwa hiyo hakikisha umwachi hivi hivi. Ndugu zangu hapo walishakataa na sitaki kuongea na nyinyi.
Si ya kwetu lini?
Sitaki kuongea ya wanaume. International Boyfriends Day, it's tomorrow.
Kesho limeisha.
Yes. Ni kesho. Kwa hiyo kama ufanye kitu leo usitegemee wewe kufanyia kitu kesho.
Si hata pipi, si hata pipi fresh.
Mbona kama huo ujumbe kuna sehemu unautuma?
Si hata pipi fresh.
Yaani umekaa kama kuna namna kuna ujumbe wako unaupeleka kuna sehemu.
Basi yaishe.
Kwa nyoni au?
Mimi nawakumbusha watu kwa wema kabisa, sina nia mbaya.
Au Alex?
Wala sio kwamba natuma kwa ajili yangu, hapana.
Mimi na ndugu yangu hatutoi kitu.
Ila tu naomba.
Hii inaweza ikawa inamgusa Alex indirect.
Sawa, tumeelewa, tuko pamoja.
Okay. Basi sawa, lakini sisi tuseme leo tunakuja kuzungumzia kuhusiana na pre-season ambazo zinafanywa na vilabu vyetu vya hapa nchini Tanzania. Tunataka tuziangalie kwa ujumla wake, especially ya msimu huu ambayo imefanyika. Inakidhi matakwa na vile vitu ambavyo sisi tunavipicture tuvione kwenye ligi inapoanza, kwenye mashindano ambayo tunatarajiwa kuanza kuyaona, especially kwa hizi timu ambazo zinacheza pia kwenye michuano ya kimataifa. Pre-season kama pre-season ya sisi kwetu hapa nyumbani inaleta taswira ya kile ambacho tunaenda kukiface kuanzia mwezi huu ambao umeingia.
Yeah, of course. Kwa baadhi ya timu naona kabisa kuna vitu ambavyo vinafanyika vinaakisi kile ambacho kinaenda kufanyika kwenye mashindano husika. Azam this time around tunaona wameamua kuwa serious zaidi, wako Tunisia na kuna baadhi ya michezo ambayo wamecheza unaona kabisa ni michezo ambayo imelenga zaidi kung'amua makosa kwenye department tofauti kwenye timu. Hiyo ndio dhima ya pre-season. Pre-season kwanza kwenda kumwandaa mchezaji na msimu mpya. Kwa hiyo kuna mazoezi kwanza ya kuhakikisha anatafuta pumzi, kuna mazoezi ya physique, alafu kuna mazoezi ya tactics na jinsi gani mwalimu anavyotaka coordination na ile fluidity ya team ndani ya uwanja. Kwa hiyo haya mazoezi yote huwa yana muda. Mwalimu zile wiki za kwanza ataanza mazoezi ya pumzi, atakuja kwenye mazoezi ya physique, alafu ndo mazoezi mengine sasa ya kucheza jinsi gani tunaweza kutafuta hiyo coordination. Kwa Azam nilichokiona so far Tunisia walichokifanya kinaakisi kile ambacho anahitaji kukifanya this season. Wamefanya sajili nzuri, wana kocha mpya, kuna wachezaji wengi wameingia, mwalimu alikuwa anatakiwa kuadapt kwenye kikosi. Kwa na aina ya michezo ambayo wamecheza ilikuwa inaweza kumpa mwalimu kuona ana mapungufu maeneo gani ama kitu gani ambacho hakiko sawa kwenye kikosi chake na kuweza kukirekebisha. Kwa Yanga of course wao wamecheza na Kaizer, lakini juzi kati hapa walicheza na timu ya Magereza.
Magereza.
Kuna kitu ambacho nilikiona kwenye game ya Kaizer, ile game dhidi ya Kaizer Chiefs, kuna kipimo sahihi especially zile dakika 15 za mwisho kwenye ule mchezo. Kaizer Chiefs waliwapa kipimo sahihi Yanga, na kuna makosa ambayo yalikuwa yakifanyika kiuhalisia, ukisema kwamba ile game ambayo decisive kwenye game ambayo mashindano serious, Yanga wangekuwa wako exposed. Kwa hiyo mwalimu anajua kabisa Gamondi kwamba okay, dakika 15 dhidi ya Kaizer Chiefs zile za mwishoni tuna makosa haya tuliyafanya. Kwa hiyo ame notice akaenda kuyafanyia marekebisho. Kwa hiyo kwenye kile ambacho kilichofanyika dhidi ya game ya Magereza ilikuwa ni mwalimu tu kuangalia vitu vichache vya kiufundi, kwa sababu ile mechi hata kama Yanga angefungwa dhidi ya Magereza, mwalimu angesema nina furaha kwa sababu nilikuwa naangalia, je, kwenye transition wise pale tunapotoka kwenye kushambuliwa kwenda kwenye kushambulia tunaendaje, ama tunapobadilika kutoka kwenye kushambuliwa kuja kwenye kujidefend tunajidefend vipi?
Magereza.
Kwa timu yangu nilivyoona wamefanya kile ninachokihitaji, hatukuwa na bahati ya kufunga magoli. Kwa Simba nao wanachokifanya it's kizuri kulingana na mashindano ambayo wanao. Simba wana mashindano mengi zaidi, wana Super League, sio wana Champions League, wana ligi ya ndani, wana Azam Federation. Kwa wao mashindano makubwa ngao ya jamii.
Bado ana ngao ya jamii hapa
Kwa yale mashindano ambayo ni ya kimataifa, Simba wana mashindano mawili makubwa, of which sajili walizozifanya zinahitaji ziingie moja kwa moja kwenye kikosi na kuanza kufanya kazi. Kwa mechi wanazocheza Simba utakuta wanacheza mechi asubuhi, wanacheza mechi jioni, wanacheza mechi kesho, kesho kutwa. Ile yote ni mwalimu kutafuta chemistry, nani na nani wakicheza wanaweza kunipa balance sahihi kwenye timu. Kwa hizi timu ambazo nilizoziangalia wanaakisi kile ambacho kinaenda kutokea mbeleni.
kufanyika.
Singida hawa ndo sijawaona na sijajua wanafikiria nini.
Walimalizeti. Si wanakiputa na Vita.
Of course, yani walitakiwa waanze. Unajua pre-season kuna idadi ya mechi. Kuna zitimu ndogo ndogo wanatakiwa waanze kucheza nazo, zile ndo kama warm up, kama warm up.
Okay, kwenye timu ndogo ndogo hivi Yanga imecheza na nani mpaka sasa hivi?
Imecheza Magereza na Kaizer Chiefs.
Ukiondoa na sasa ina maana ni mechi mbili zinatosha.
Kwangu nafikiri hakuna kwanza idadi rasmi ya mechi ambazo unatakiwa kufanya katika pre-season. Ni wewe tu kuangalia ratiba yako pamoja na ligi zimekaa kwa namna gani. Lakini pia ni kitu kilichonishangaza ni aina ya mechi zilivyochezwa, kwa sababu huwa katika pre-season tunaamini na makocha wengi wanapenda kuanza na mechi ile ambayo mara nyingi inakuwa ni mchekee mchekee, ambao ni mechi rahisi. Kwa Young Africans naweza nikasema haitakiwa labda kutangulia na Magereza kabla ya kuja na Kaizer Chiefs. Ndio mara nyingi vilabu vikubwa kutoka nje vimekuwa vikifanya hivyo, lakini kwetu umeanza mfupa mgumu, umekuja mlaini. Kwa sijajua walikuwa wamepanga kiasi kitu gani, lakini ilitakiwa kuwa hivyo. Lakini ukiangalia overall nafikiri bado sina haki ya kusema kwamba ni pre-season imeenda vibaya kwa vilabu hivi vitatu ukiachana na Singida ambao na wenyewe wameamua kuja na big game ya AS Vita kabla hii nyingine. Na kuna game walicheza ilitoka 1-1, nafikiri ni hii itakuwa ni game yao ya pili. Kwa hiyo nafikiri hawatuko vibaya sana, lakini watu wali expect more kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Azam nafikiri kwangu ndo mtu ambaye amechukulia pre-season pekee serious kwa jicho la pekee sana. Ukiangalia wachezaji ambao mechi ambazo wamecheza ni na aina ya wachezaji ambao wamecheza nao ni wale ambao kuna possibility anaweza kukutana nao katika CAF Confederation Cup. Ukija kwa Young Africans Magereza tunakutana wapi? Yaani hawezi akakupa kile kipimo sahihi ambacho unakihitaji wewe.
Yaani kama mnataka kuniambia kwamba kucheza mechi kwenye pre-season sio kitu ambacho ni cha ulazima sana, mimi nitakubaliana na nyinyi.
Ndio.
Ni cha ulazima.
Lakini kama ni cha ulazima,
Sio cha ulazima, ni cha umuhimu, sio cha ulazima.
No. Yaani umesikia pre-season ni cha ulazima kwa sababu kuna wachezaji umewasajili dirisha hilo hawajawahi kucheza na wenzao.
Ndio.
Kwenye pre-season pale ndipo utamuintegrate, yani ndipo utakapomuingiza taratibu anakuwa.
Vipi wale wachezaji ambao wanakuja ambapo ligi imeshaanza?
Sasa hiyo ni kesi nyingine. Umeshaelewa? Mchezaji anakuja labda Januari mmoja. Na huyu mchezaji anaweza asiingie moja kwa moja kwenye kikosi.
uweze ukafanya maingizo mengi.
Utakuta taratibu anaanza kutrain huku, ana train mpaka anapoanza kuja kuwa introduce dakika 5, dakika 20, dakika 30, alafu ndo anakuja kupata full game.
Ayubu.
Kwa hiyo unaona hii cycle ilivyo.
Ayubu. Ligi kuu ya Uingereza inaanza tarehe 11.
Yes.
Klabu ya West Ham mpaka sasa hivi haijaingiza ingizo lolote. Haijafanya pre-season yoyote. Unataka kuniambia kwamba itaenda full mpaka season mpaka
West Ham wamecheza game za pre-season.
yaani naongelea na wachezaji wapya.
Wamecheza pre-season.
Hawana mchezaji mpya. Wewe sio umeongelea engo ya wachezaji wapya, wachezaji wapya.
Ndio maana nasemaje? No. Pre-season nani Ray?
Ndio.
Unapata wapi kipimo cha timu yako kuelekea next season? Kama uchezi.
So usajili mpya kama usajili mpya.
Kama uchezi. Ndio maana nasemaje kwenye pre-season kucheza mechi za kirafiki ni lazima.
Ndio.
Kwa sababu umetrain wewe, umefanya mazoezi ya physique, umefanya mazoezi ya pumzi, alafu unaenda kwenye ligi, hujajua coordination yako huko kwenye timu, hujajua je nani na nani this season atabaki yupo vile vile kwenye level yake, nani na nani ambao labda wameingia kwenye timu wanaweza kunipa balance sahihi kwenye timu. Kwa hiyo hizi game kungekuwa kama hakuna ulazima wa hizi mechi za pre-season kuchezwa, sidhani kama hizi timu zetu zingekuwa zinaenda nje.
Ayubu,
Wangetrain tu hapa hapa, tungekimbia, sijui zipo.
last season
Gym si zipo.
Yanga akafanya pre-season na nani?
Yanga alikuwa kwenye pre-season. Wewe nini maana ya pre-season?
Last season.
Hebu ngoja, nini maana ya pre-season?
Pre-season mimi naongelea kupata games za pre-season.
Yanga hakucheza last season?
Wamekuja kucheza siku ya Mwananchi, wamecheza
No, Yanga walicheza pre-season mechi.
Ayubu.
Last season.
Last season wamecheza na nani?
Walicheza sio na kina Pan Africa, sio kina nani, walicheza.
Yeah. Yeah.
Ayubu, Ayubu.
Si ndio game hizo za pre-season? Wewe pre-season maana yake ni nini? Bayern amecheza sio na ligi daraja la 4 huko, kila msimu akikutana nao anapiga 27.
Ayubu,
Si game za pre-season.
kwa nini hapa tumeziclassify kwamba vilabu vyetu havijacheza mechi ambazo tulikuwa tunazihitaji, ambazo zinaweza tukatoa vipimo sahihi? Pre-season ni kwa ajili ya kujipima wewe na wachezaji wako.
Kuna dhana mbili. Mechi hizi ndio maana hata timu kubwa haziendi tunacheza na Madrid, unacheza na Bayern. No. Wanaanza kwanza na game zile za kawaida.
Yaani hicho mimi sikatai, lakini at least kwenye pre-season mimi ambacho naona ni sahihi upate ambazo at least game mbili ambazo ni yani
You see?
Decisive.
yes, yani ni mechi ambazo unaweza kusema yani hii mimi kweli hata ningekutana nayo
Ni crucial, wapinzani wagumu.
Ndio maana mimi nimesemaje?
hii ni mechi kweli, lakini ukiangalia
Ni lazima, yani ndio maana nimesema ni lazima kwenye pre-season ucheze games zinakupima kwenye makosa ambayo labda timu yako ingeweza kufanya kwenye michezo ambayo ni shindani, kwa unaanza kuyarekebisha mapema. Umeshaona? Kwa mfano Azam wamecheza na nini ile
ile nani ya
de Tunis, Club Africain, ni level kubwa sana.
Club Africain pia. Ndio.
Makosa ambayo Azam wameyafanya kwenye zile mechi kama yamefanyiwa marekebisho, ni nadra kuona Azam akirudia yale makosa kwenye hizi game za
Binafsi yangu Azam sina cha kuwadai.
you see. Simba nao wamecheza, kuna baadhi ya games mchekea, kuna baadhi ya games serious.
Simba
Kwa the way timu ilivyokuwa ikicheza,
game serious ni game moja mpaka sasa hivi, game moja dhidi ya Rostam ni game moja, game serious ndio.
tuna expect timu ije kucheza ni serious, ni serious, ni serious. Kama kuna makosa ambayo yamefanywa kwenye hiyo game, ni rahisi mwalimu kurudi chini na kusema 1 2 3 4 5.
I think kwa Simba pia inaweza kuanza kwa sababu wana game nyingine kwa Simba.
You see? Yanga wamecheza dhidi ya Kaizer. Gamondi atakuwa ameshakaa ameng'amua mapungufu ya Yanga kwa kipimo kile kile cha Kaizer, kwamba okay, timu yangu ilivyokuwa inashambuliwa tulikuwa tunaendaje, wachezaji wangu walikuwa wakoje, wachezaji walikuwa compact? Hapana, na fulani na fulani hawakuwa kwenye eneo hili. Kwa nani na nani nilipoingiza timu ikawa imekuwa stable ndani ya uwanja. Kwa tayari Gamondi ameshapata picture ya mapungufu ya kikosi chake kwenye ile game ya Kaizer. Ndo kuna faida ya kucheza na opponent ambaye amekuzidi, kwamba ni rahisi zaidi kuona mapungufu yako ya moja kwa moja.
Okay.
Ndio maana watu wanapoanza na hizi mechi ndogo ndogo ni warm up games. Ili utakapokuja kucheza sasa na wakubwa wenzako, ndipo sasa yale makosa ya kiufundi utakapokuja kuyangamua.
Okay, sawa, lakini tuangalie pia yaliyoandikwa kwenye magazeti. Gazeti la Sport Extra niko nalo pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Sport Extra ameandika Maxi Skudu wabebeshwa mzigo Yanga, mastaa wote wapelekwa gym. Ni kuendelea tu kujipanga bwana.
Mapema yote mizigo watu washachaguliwa kubeba mizigo.
Sasa lazima ujue ni nani ambaye ataenda kubebea mzigo wako.
Kuna jamaa yangu nilikuwa nimeposti kitu kuhusiana na Skudu Makudubela. Akaniambia wewe unaangalia mechi za usiku, Skudu asiwe anacheza, umri umesogea. Anaweza akaanza kusinzia uwanjani, si miaka 33. Kuna kipindi Ocheng wakati anacheza huko anasema wao anasinzia sijui kwenye game, huyo game ya Uarabuni kaenda kusinzia kule kachoma. Sasa hivi wana wenyewe wamerudisha upande wa pili kwamba Skudu mechi za usiku wao anamwangalia kwa jicho la kipekee, maana anaweza akasinzia.
Asiwe anacheza. I say.
Yaani kwenye kupanda juu ya meza au
Yaani umri, kazi na umri.
Kwenye kucheza game kwamba iti atakuwa
Yaani mechi, yani kwamba mechi
PS
mechi.
kwamba umri umesogea Skudu.
Sawa bwana, lakini
Unajua umri ukisogea usingizi huo unakupiga muda wowote.
muda wote tu bila taarifa bwana.
uko ofisini umelala. Kwa ndugu yangu Petro naye umri umesogea.
Kazi na umri, kazi na umri hizi.
Kwa hiyo anaonekana baby boy, ila umri umeenda.
Sawa.
Baby face hiyo ukiangalia hii nilishaanza kuchakaa.
Alafu huyo ni Skudu kabisa.
Skudu.
Petro?
Nimesema Skudu yani kwa kauli aliyoiongea.
Nikajua Petro ni Skudu.
Mbona unataka kunigombanisha? Haya, sawa. Baada ya kumaliza kambi Uturuki, Louis ampa mzuka Robertinho, ayaona makombe akitua Simba, awatuliza mashabiki.
Louis ana kitambi fulani.
Yaani ngoja kwanza.
Louis ana kitambi kama changu. Mpaka ile six pack ije kurudi.
Unajua kuna kelele sana zinapigwa kwenye kutokea kambi ya Simba huko Uturuki. Yaani kuna assurance fulani wanawatengenezea mashabiki. Kuna madeni fulani wanaanza kuandaa kabla wakati hawana receipt.
Kwa kile kitambi cha Louis.
Kwamba okay, tulieni, makombe yanakuja. Robertinho anatoka anasema okay, kikosi changu kipo sawa sawa na naamini tunaenda kushinda kila kombe.
Mimi kitu ninachokipenda kutoka kwenye vilabu hivi viwili Simba na Yanga, it doesn't matter hata kama hujachukua kombe misimu minne mitano, inapokuja kwenye swala la hyping
Vibe lile.
Ndio wanajua kuhype.
niliko pale pale.
Ila unajua
Lakini kuna vitu wanaaminisha mashabiki, ndio maana mashabiki baada ya game kuna maneno wakoja kutoa ya kashfa.
mimi nimependa Suleiman Matola alichokiongea.
Yeah.
Of course ameongea kitu ambacho ni kikubwa sana kwa mtu ambaye wa mpira. Unaweza ukakaa chini ukaanza kufikiria yale maneno ya Suleiman Matola. Akamwambia Louis Miquissone ni mchezaji mzuri. I know, sina doubt na wewe. Lakini Louis Miquissone alikuwa nje ya system ya Simba kwa muda mrefu kidogo.
Miaka mitatu.
Amerejea kwenye system ya timu ya Simba na yeye mwenyewe bado ana doubt. Aamini kama Louis Miquissone huyu ni yule aliyeondoka. Kwa hiyo akawa amemtahadharisha kwamba anatakiwa afanye sana mazoezi, lakini pia Anapopata nafasi aitumie vizuri, kwa sababu Simba hii sio ile aliyoiacha. Sasa hivi ushindani ni mkubwa, kuna wachezaji wengi wenye viwango vikubwa wameingia, kwa asitegemee kwamba atacheza kwa historia kwamba Luis aliwahi kucheza hivi, ila jitihada zake ndo zitakazomfanya acheze.
Yeah.
Na physical shape ya Luis Miquissone is not the same yule Luis aliyeondoka. Sasa hivi kidogo kama ameongezeka, na mchezaji kama winga ukiwa umeongezeka kidogo uzito, ile flexibility na speed pia inapungua. Kwa Simba wasiwe carried out na expectation hiyo kwa Luis Miquissone. Matokeo yake mchezaji anaweza akacheza ile mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, asiwe na the same level of tenacity, speed na agility kama alivyokuwa mwanzoni, wakaanza kumzomea. Hii inaweza ikamfanya Luis asiweze kurejea kwenye ubora wake. Kwa hiyo watu wajiandae.
Ayubu, unahisi kuna pressure fulani Robertinho anayo kumtumia Rui Jose Miquissone, hyping ambayo amemfanyia, lakini pia yale ambayo amewahi kuifanyia klabu ya Simba, lakini hata ukiangalia kwenye dirisha ya usajili sijui mara amevunja mkataba na Al Ahly, unahisi kuna pressure fulani Robertinho anaweza akawa nayo kulazimika kwanza kumtumia, inawezekana akawa hayuko fit katika 100%. Unahisi kuna ulazima
Hana pressure na hana ulazima huo, kwa sababu kuna kina Onana wanaweza kucheza hapo, kina Kramo wanaweza kucheza hapo. So kama mchezaji no kocha
huku nje wanamuelewa, watamuelewa
Yaani inakuwa kama ile backlash ambayo alikutana nayo.
ya Chama
kwa Chama. No, unajua kocha na of course mimi nilimpenda Robertinho. Alisimama kwenye msimamo wake kwamba mchezaji hakunipa nilichokuwa nakihitaji. Umeshaelewa? Kwa Robertinho ni kocha ambaye anaweza akasimama na akajidefend kwamba okay, mnataka Luis acheze. Luis hayuko fiti na nyinyi mnataka makombe. Kuna mechi hizi za main tournament ya kombe la nini? La ngao ya hisani. Mnahitaji mchukue kama ku make statement kwa wapinzani kwamba this time we mean business. Sasa nitamchezeshaje mchezaji ambaye hayuko fit? Mchezaji anatakiwa awe fit, yani anithibitishie yuko fit mazoezini, ndipo aanze kwenye kikosi changu cha kwanza.
Na okay. Sawa, Mwanaspoti wakaandika pia Yanga pesa juu ya pesa, lakini kipa la Amerika linakuja, ya kuwepa mtego Afrika, yaweka mkwanja wa maana mezani. Kipa wa Simba kutoka Marekani anakuja.
Amerika ya Kusini,
Marekani ipi? Marekani ya kaskazini ama Marekani ya kusini?
Marekani Kusini, so huko
Haijabainishwa. Ila nilisoma ndani walisema anaweza akatokea El Salvador, Peru au Venezuela.
Amerika ya Kusini.
Sasa huko si wana mitindo hao.
Da.
Venezuela si
Ayubu, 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 Ayubu.
Ayubu, wewe unataka nani? Unataka aje nani?
wana mitindo. Venezuela ndio kuna warembo wazuri zaidi duniani.
Bwana we. Ayubu, Ayubu, imetosha, imetosha.
Au tamthilia?
Usiendelee unajua maisha yako bado ni marefu sana. Maisha yako bado ni marefu.
Tamthilia. Watakuja kuleta stopa hiyo imetoka Venezuela inashika hadi Zambia.
Bwana, kwa sasa hivi sisi tunaenda kuangalia ni nini ambacho kinaendelea huko barani Ulaya kwenye gia yetu ya pili. Second gear, kwenye gia yetu ya pili tunaangazia ambayo yanaendelea kujiri barani Ulaya, lakini pia tukiangalia nini ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Sport Extra pamoja na Mwana Sport, tukiwa tuko sambamba kabisa na PM Bet. Tuko na Playmaster ambaye anakuletea promotion ya Royal Win, ambapo sasa kwa wale michezo ya kasino wako tayari sasa hivi kuendelea kujivunia magari ya kutosha, Nissan Dualis zikiwepo, lakini Toyota ST zikiwa kama zote, na simu janja za mkononi pia zikiwepo za kutosha sana. Saa 4 asubuhi kila siku ndiko ambapo mshindi anatangazwa, mshindi husika wa siku hiyo anatangazwa, ambaye ameamua yeye kuitumia shilingi 500 yake vizuri kabisa kwenye spin moja ya mchezo wowote wa kasino ambao atakuwa ameucheza. Endelea kujisajili, endelea kucheza Royal Win ili uweze kuibuka na zawadi hizi za kutosha kutoka kwao PM Bet. Moja kwa moja sasa tuangazie sasa ambayo yanaendelea Ulaya. Hatimaye finally, kuna siku Ayubu nilikuuliza hivi Manchester United mbona wanafanya kila kitu lakini sioni mbele pale kitu kinachofanyika, yaani mbele sioni kabisa wanachokifanya. Lakini Rasmus Højlund ni mchezaji ambaye Erik ten Hag jicho lake limeangukia kwake, na sasa hivi wanaendelea kufanya vipimo akitokea kule Atalanta.
Yani of course naweza nikasema ni usajili mzuri kwa Erik ten Hag, yeye alichokiona, na yeye ni kocha. Of course mashabiki wa Manchester United inabidi wamwamini yeye kwa sababu yeye ndo anang'amua aina gani ya mchezaji ambaye anaweza akafit kwenye system yake. Anaona Rasmus Højlund kama ndo mshambuliaji ambaye anaweza akafit the bill. Japokuwa kulikuwa na Randal Kolo Muani, kwangu mimi nilikuwa namuona ana fit zaidi kwenye physical attribute kuliko huyu Rasmus Højlund. So ni mchezaji ambaye last season amefunga goli 10 tu za Serie A na akiwa ameassist 4 katika michezo 34. Inaanza kidogo ikaleta ukakasi kama amefanya hivyo akiwa na timu kama Atalanta Bergamo. Vipi kuhusiana na pressure ya Manchester United, moja kati ya klabu kubwa kabisa duniani ambayo inatafuta ama inajitafuta kurejea kwenye zile zama zao za ubora. Kwa mentality wise ni mchezaji ambaye amekomaa kiakili, kwa sababu niliona game yake ya kwanza akiwa anaitumikia timu ya taifa ya Denmark anapiga goli 3. Movement, the way alivyokuwa akiwalazimisha midfielders wamlishe ili aweze kwenda kufunga ni superb. Kwa kwenye eneo hilo sina wasiwasi naye. Wasiwasi ni je, ataweza kwenda kuhandle pressure ya mashabiki wa Manchester United dunia nzima ambao wameweka imani yao kwake sasa kwamba baba wewe ndio unaenda kuongoza pale mbele kwenye eneo la kushambulia. Ana kasi, ana nguvu, mguu wa kushoto, ni target man, ni mzuri. Unapompa nafasi hahitaji nafasi nyingi kuweza kufunga. Na aweza kumlinganisha kwenye kuconvert zile chances kama Anthony Martial. Wana uwezo huo. Sema Anthony Martial kitu kidogo tu anachozidiwa na Rasmus. Rasmus yeye ni mfanyakazi, mpambanaji, yani yupo muda wote, yuko mishemishe ndani ya uwanja. Ndio tofauti yao iko hapo, lakini ni mchezaji mdogo, miaka 20. Of course sio mara ya kwanza Man United kuweka imani kwa mshambuliaji mwenye umri wa miaka 20 na chini yake. Alikuja Marcus Rashford msimu wake wa kwanza, washambuliaji wakubwa wote walikuwa wameumia, akiwa na miaka 16 akafunga mfululizo mpaka leo hii. Marcus Rashford tunaona anachokifanya Man United. Alikuja Anthony Martial akiwa na umri wa miaka 19, game yake ya kwanza dhidi ya Liverpool. Nafikiri wote tulikuwa washuhuda alichowafanya kina Martin Skrtel, alivyowageuza in and out na kwenda kufunga moja kati ya goli zuri kabisa. Kwa hiyo potential is there, talent is there. Kuna muda unaweza ukawa na kipaji ila ukawa huna kocha ambaye anaweza akakipolish kipaji chako kuja kuwa wao.
Okay.
Yes, Erik ten Hag ameprove kwamba ana uwezo wa kupolish vipaji vya wachezaji wenye umri mdogo na kuwa wao. Tumwamini yeye.
Yeah, nafikiri katika hii pre-season alihojiwa Luke Shaw akasema ndio tunacheza vizuri lakini we need a target man. Alihojiwa Marcus Rashford akasema anahitaji usaidizi pale mbele, na ni jambo ambalo lilikuwa wazi na kila mtu alikuwa analiona hilo, lilikuwa lihitaji jicho la kiupekee zaidi kuona kwamba Manchester United ilikuwa ina create numerous chances. Msimu uliopita Bruno Fernandes peke yake alitengeneza zaidi ya chances 45 za kufunga ambazo hazikuwa converted. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani walikuwa wanahitaji aina ya mshambuliaji huyo. Lakini amezungumza hapa Ayubu Mgando kuhusiana na ability hizo nazo, well, no doubt talent ipo ni ya kutosha, anaweza akaconvert chances. Kitu pekee ambacho na shida nacho, ana height ya kutosha, lakini utosi wake umekuwa ni mgumu kufunga magoli, ndio kitu ambacho anahitaji kuimprove kwa kiasi kikubwa nafikiri. Lakini pia najua na anaelewa kwamba Erik ten Hag anajua kuhandle pressure na anaweza kadili na pressure. Nakumbuka situation ya Cristiano Ronaldo ilitoka nje sana kama inaweza ika affect, lakini alivyodeal nayo ni superb, na siamini kwamba yeye anaenda kutumika peke yake msimu huu kwamba okay kila game utacheza. Nafikiri slowly wataanza kum-ease in kwenye kikosi ili kuhakikisha basi hawaendi kuidamage ile career ambayo inaonekana ina potential ya kutosha. Well, I hope atafanya vizuri kwa sababu anahitaji kufanya vizuri ili kuisogeza klabu ya Manchester United. Mechi ya mpira wa miguu inaamuliwa kwa kuingiza mpira kwenye nyavu. Usipoingiza mpira kwenye nyavu, there's nothing you're doing.
Hivi nafasi yake iko pale moja kwa moja akiingia.
Straight in, kama ataonyesha kitu straight in anaenda kuanza, kwa sababu siamini kama Manchester United ukimtoa Mason Greenwood, mtu ambaye ana uwezo naturally NBS, yani natural born striker mwenye uwezo kama Rasmus Højlund, ukimtoa Mason
Okay.
Na kwangu mimi nasema kama United hii issue ya Greenwood ingekuwa imemalizika, sidhani kama wangeenda sokoni kumsajili mshambuliaji mwingine, kwa sababu
Greenwood. Wamesema inamalizika kabla ya tarehe 14.
the guy is, yani kwa washambuliaji sasa hivi ambao ni deadly mbele ya goli, hakuna mshambuliaji Man United anaweza kumgusa Greenwood.
Kabla ya tarehe 14 jambo lake litakuwa limeisha, na wamesema kwamba maamuzi yatakayotolewa hatamhusisha Erik ten Hag, kwa hiyo ni maamuzi ya club kama club, na kulikuwa kuna tetesi kwamba inawezekana akarejea na inawezekana au akatolewa kwa mkopo.
Okay.
Kwa hiyo kabla ya ligi kuanza, game ya kwanza Manchester United, tusubiri na
Nisikia Greenwood mwenyewe alikataa.
Anataka kupigania nafasi.
kuona.
Mimi nafikiri kama United kweli watambakisha Greenwood, the way Man United inavyocheza chini ya Erik ten Hag, The guy kufunga goli 20 sitoshangaa, 20 25 sitoshangaa.
Okay. Sawa, basi Sport Extra pia wameandika Arsenal yaingilia dili la Bayern. Guardiola anasema Haaland atafanya makubwa zaidi. Gundogan awachagua Messi na Haaland. Hii si nyingine ni Dior tu hii.
Ballon d'Or.
Ndio nawe.
Wacha jua wenyewe.
Alafu ndo kapteni wa timu ya taifa ya Ujerumani kwa sasa.
Gundogan, Ilkay, Kimmich.
Joshua Kimmich, na nafikiri watakuwa na share.
Yeah.
Okay. Mwanaspoti wameandika leo ndio leo.
Nini tena? Wala tutisha.
Umeandika paundi 400,000 ni mshahara ofa iliyotoa Tottenham kwa Harry Kane kwa wiki ili aendelee kusalia kwenye viunga vyao, lakini striker huyo ameikataa. Na rekodi ya Kane inavutika zaidi kubaki England ambako anawania kuifikia rekodi ya mabao 260 ya Shearer yenye yeye akiwa tayari amefunga 213.
Kwa hiyo haiwezekani tena kubaki kwenda Man United kwa sababu ashamchukua rasmi na hawezi tena kutumia tena zaidi ya paundi milioni 100 kumpata Harry Kane.
Yeah.
Tottenham, I mean Chelsea wana haha kumtafuta mshambuliaji. Je, Daniel Levy ataweza kuwauzia mahasimu wao jiji moja silaha?
Ubaya ni kwamba kitu ambacho kimekuwa kikwamisha transfer hii ni wazi kwamba Harry Kane anataka kuondoka Tottenham na anatamani kubakia katika ligi kuu ya Uingereza.
Of course.
Kitu pekee ambacho hawataki kufanya Tottenham ni kuuza katika mahasimu wao, yani vile vilabu ambavyo na hakika kuna siku tu watakuja kukuzuru. Na tumeona wachezaji wengi ambao wamekuwa wakiuza katika vilabu mara nyingi wamekuwa wakirudi na kwenda kuvihaunt vile vilabu ambavyo walikuwa wakivichezea. Ukiniuza msimu huu, msimu ujao tukikutana lazima nitakuweka tu. Kwa hiyo nafikiri
Mfano mzuri Robin van Persie.
kawaumiza sana Arsenal kama hawajui vile. Kwa hiyo nafikiri hata Cristiano Ronaldo na Manchester United alikuwa anakutana anasema sorry jamani nipo kazini, lakini alikuwa anawaweka. Kwa hiyo nafikiri wanaogopa kujipiga risasi wenyewe.
Okay, sawa, sasa hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Ni follow Instagram ukiandika I am Just Julius, Ayubu Mgando, Raymond.
Mgando _JR.
ASAP_Remo.
PMTV pia tunapatikana as PMTV TZ kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sisi tukutane hapa kesho. Usisahau kuendelea kujisajili kwenye PMBet website, tunakuwekea hapo chini kwenye description ambayo ni www.pmbet.co.tz. Kama bado hujasubscribe unachelewa. Tukutane kesho.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.